Bwana Yesu asifiwe. Basi niwalike tutafute nafasi kwa ajili ya kupata ombi. Basi tuombe. Baba mwema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu sana, uketie mahali patakatifu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi toka jinsi ambavyo tulivyoanza mikutano hii mpaka leo siku ya tano. Mungu umeendelea kuwa pamoja nasi, tunasema asante sana. Lakini tupo chini ya miguu yako, tumepiga magoti ikiwa ni ishara ya unyenyekevu. Tusamehe pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Kisha tusamehe Baba, sisi ni watoto wako, tunazidi kuja mbele zako tukiwa na mahitaji yetu muhimu, kubali kuyapokea jioni ya leo. Tunakuomba wabariki watu wote ambao wameacha majumba yao wamekuja katika kutano hili. Tufunike Baba na utukufu wako. Lakini watu wako, kwaya ambayo hata imetoka kule mbali Baba, wameacha nyumba zao, wameacha watoto wao, wengine wameacha wake zao, wengine wameacha waume zao, wazazi wao. Bariki Baba nyumba hizo, kwa sababu wana na binti zako wamekubali kuitika wito kuja kukutumikia. Baba, yasiwepo mambo ambayo yatawasononesha katika mioyo yao. Wabariki sana wanapokuimbia hapa, wakirudi wakute miji yao iko salama, kwa sababu Mungu walikuwa wanakutumikia wewe. Lakini zaidi katika kutano hili wako watu tuliwaalika Baba, sisi tuliwaalika kwa mioyo yetu, lakini wewe endelea kuwajenga kwa neno lako. Waliofika hapa wakuone wewe Mungu, wafundishe neno lako, wapatie mbaraka wa pekee, ili watakapotoka hapa wakaendelee kutafakari maneno ambayo wamesikia katika siku 7 katika mkutano huu. Masaa haya tunaenda kunyamaza tena, ikiwa ni jioni njema ambayo tunaenda kumweka mikononi mwako mtumishi wako sasa, ambaye yuko tayari kwa ajili ya kutulisha neno. Muandae sawa sana mapenzi yako, ukubali kumtumia, ukampatia tafakari njema, lakini neno lako likawe na msukumo wa pekee katika mioyo yetu. Baba, katikati yetu kama wapo wagonjwa, waguse kwa namna ya pekee, waponye, watie nguvu, waondolee kila aina ya udhaifu. Mungu wetu na watoto wetu wakiwa karibu na sisi, wakiendelea na kambi lao, kadri jinsi ambavyo unatuma malaika zako katika watu wako, na wenyewe uwafunike na utukufu wako. Kila ambacho kipo na kinyume na mapenzi yako kikashindwe katika jina la Yesu. Tunaomba hivyo tukiamini utatutendea, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sababu mojawapo ambayo inatufanya sisi tutoe sadaka za shukrani kwa Bwana ni pamoja na ulinzi wake. Kipindi Israeli wametoka pale Misri utumwani, Bwana alimwambia Musa na Haruni na Israeli wote ya kwamba malaika wangu nitamtuma atawalinda. Lakini hata baada ya kufika katika nchi ya Kanaani, Bwana aliwaambia watakapoenda kwenye sikukuu za vibanda, kwanza kabisa Bwana ataendelea kuwalinda, lakini Bwana atawapatia baraka. Ndipo ambapo walipokuwa wametunga nyimbo katikati ya jangwa, na hatimaye hizo nyimbo wakaendelea kuziimba kipindi kadha wa kadha walipofika katika eneo la Kanaani. Na hizo nyimbo zilikuwa zinaimbwa hasa walipokuwa wakienda kwenye makambi, kwa sababu ndiko walikokuwa wanaenda kuishi katika vibanda vyao.
Miongoni mwa nyimbo walizoimba kwa ajili ya kuonyesha Mungu anawatendea makubwa na sasa anastahili kutolewa shukrani ni katika Zaburi ile ya 121. Ni nyimbo ambazo walizokuwa wakiimba huku wakienda katika siku za vibanda kumtolea Bwana shukrani. Tunapoenda kutoa shukrani zetu kwa njia ya sadaka, sadaka za fedha pamoja na vitu na kadhalika, tunatafakari wimbo huu na hatimaye nitaomba. Biblia ina maneno haya: nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Najua njiani walitazama milima mingi kipindi wanaenda Yerusalemu kwenye makambi, lakini pia katika maisha walikuwa na milima kadha wa kadha. Nasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Katikati ya jangwa, katikati ya vichaka, katikati ya milima kuna maadui wanawazunguka, huenda kwa habari ya ardhi, huenda kwa habari kadha wa kadha za kupambana nao. Lakini Bwana aliwaambia hata kipindi wanaenda kwenye siku za vibanda atawalinda. Nasema msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu wako usogezwe, asisinzie akulindaye, naam hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye wako ni uvuli wako wa kuume, jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Huu wimbo walikuwa wanaimba wanaelekea kwenye ibada za makambi kumtolea Bwana shukrani. Bwana ndiye aliyekulinda kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Wapendwa, utamrudishia nini kwa ulinzi wake? Hebu tafakari namna ambavyo Bwana ambavyo ni msaada wako. Tunapoenda kumtolea Bwana sasa, tafakari habari alizokutendea za ulinzi na msaada wake kwako. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, sante kwa ajili ya jioni njema tena. Tunaenda kukuabudu kwa njia ya sadaka zetu za shukrani. Wewe uliyetulinda na mabaya yote, wewe uliyetuepusha na mambo mengi, tumepita milima na mabonde, lakini bado umetushikilia. Wewe ambaye umesimama hata upande wa adui zetu, wewe ambaye unaendelea kutupatia siku hapa duniani, wewe ambaye unatupatia ulinzi na afya, wewe ambaye unatupatia uchumi, wewe ambaye tulikuomba ukatupatia waume na wake, tunaenda kukurudishia sasa. Wewe uliyetupatia watoto, wewe uliyetupatia hata hii imani ya kuitwa Waadventista wa Sabato, tunaenda kukurudishia, tunaenda kukushukuru. Tawala ibada hii kwa jina la Yesu, amina.
Tunaimba wote wimbo namba 9.
Wimbo 96, mali yako sasa.
Kama ulivyofanya kwa yule mjane wa Sarepta, Yesu, fanya na kwa wale waliotoa. Imani, mali hii ambayo imekuwa yako sasa kwa ajili ya Injili itakuwa ni alama na hazina kule mbinguni tutakako kwenda kuishi milele. Asante kwa sababu umepokea ibada yetu. Kwa jina la Yesu, amina.
Makambi Capri Point 2023.
Yesu anakuja, jihusishe.
Makambi Capri Point 2023.
Yesu anakuja, jihusishe.
Makambi Capri Point 2023.
Yesu anakuja, jihusishe.
Hakika Yesu anakuja, jihusishe. Wewe mshiriki uliyeungana pamoja nasi kwa wakati huu, nikukaribishe. Tunaingia katika kipindi cha huduma kuu. Andaa moyo wako, andaa Biblia yako, andaa kitabu chako kwa ajili ya kuchukua taarifa zote zinazohusu kambi, ili hata ukienda nyumbani unaweza ukajifunza mwenyewe.
Hujambo mtazamaji unanitazama hivi sasa Star Region kupitia Sifa International Media na Mahubiri TV pamoja na Power Request Online TV. Nikukaribishe katika kipindi bora na pendwa, kipindi cha Matendo ya Kanisa, na sasa ni huduma kwa ambapo tumekwisha kusikia fungu kuu toka kwa Thomas Sostenes lilokuwa inatoka katika kitabu kile cha Yohana 5 na lile fungu la 7, ombi toka kwa Yohana Ruben. Na somo la sadaka limeletwa kwako na mchungaji Sabato Jonathan, yeye ni mchungaji wa mtaa tokea hapa Capri Point, wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza. Sasa napenda kumleta kwako mnenaji mkuu, naye si mwingine ni Pastor David Makoye. Binafsi kwa somo la leo aliloniambia limenitia ukakasi kidogo, kwani anasema mimi si mtu, na kati nikijiona mimi ni mtu na mtu akinitazama anajua mimi ni mtu, na natamani hata kujua jina langu. Nikukaribishe tu mtazamaji na mwanakambi, andaa moyo wako, Biblia, kalamu, daftari, ili tupate kubarikiwa na somo hilo zuri linalosema mimi si mtu.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nyuma yangu kuna waimbaji wa kwaya ya Waadventista wa Sabato Bubombi, ikiwa ndio kwaya rasmi iliyo makambi haya kwa ajili ya kutubariki na nyimbo mbalimbali kama ulivyokwisha kusikia hapo awali. Na hawa waimbaji wanakuja na wimbo ambao unasema yote duniani. Kujua kitu gani duniani, sikiliza kwa umakini, ni vitu gani iko duniani. Unachopaswa kufanya kwa hivi sasa ni kuendelea kulike, kusubscribe na kushare. Usisahau kwamba mtafsiri wetu wa alama yupo hapo, Furaha Lupande, akitusaidia watu wale wenye changamoto ya usikivu kwa ajili ya kuwapa lugha ya alama. Na usisahau kulike, kusubscribe na kushare Kwenye channel yetu tuna Power Online Request TV, lakini pia tuna Mahubiri TV, tuna Sifa International Media, wote tutakuwa nao live. Kiuhalisia mimi naongea nanyi kwa hivi sasa naitwa George Edward.
Langu jina Stella William.
Barikiwa kwa pamoja.
Kila kitu duniani kitapita, mataifa, falme zote zitakoma, watu wote maskini, matajiri, wote watapita. Mwana wa Mungu akirudi, haitoshi duniani itatoweka, haitoshi duniani itatoweka. Tazama yote ayafanya mapya, waheri walio wake, yakitoweka punde. Watoto wa Mungu salama watapaa. Njoo ujiunge leo, kungali nafasi. Ajapo Yesu tupae juu. Tazama yote ayafanya yakitoweka punde. Watoto wa Mungu salama watapaa. Njoo ujiunge leo, kungali nafasi. Ajapo Yesu tupae juu. Umaarufu, uhodari utapita, mataifa yenye nguvu yatapita. Tumaini lisilojengwa kwa Mungu ni kama upepo, litatoweka kama moshi. Wote wamwamini Mungu wakae imara, wote wamwamini Mungu wakae imara. Tazama, tazama yote ayafanya mapya, waheri walio wake, yakitoweka punde. Watoto wa Mungu salama watapaa. Njoo ujiunge leo, kungali nafasi. Ajapo Yesu tupae juu. Tazama, tazama yote ayafanya mapya, waheri walio wake, yakitoweka punde. Watoto wa Mungu salama watapaa. Njoo ujiunge leo, kungali nafasi. Ajapo Yesu tupae juu. Tazama, tazama yote ayafanya mapya, Ajapo Yesu tupae juu.
Ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tunazidi kuwashukuru sana waimbaji wageni wetu. Bwana azidi kuwatumia katika kazi yake. Hata kwaya zingine mnafanya mambo makubwa ya kumtukuza Mungu. Ni jambo jema kuchagua kumwimbia Bwana. Katika maisha yako huwezi kujuta, maana Mungu wetu ni mkuu. Hata sauti zetu hizi ni za kwake, zikimtukuza ni jambo jema. Asanteni sana waimbaji wa Bubombi. Hawa ni ndugu zangu, tumefanya kazi nao sana. Kuna kwaya mbili tu ambazo hapa nchini nimetumika nazo sana. Ya kwanza ni ya Jangwani, hamjawafikia. Nimefanya nao mikutano mingi sana. Lakini wa pili ni Bubombi. Bwana wabariki sana. Na tunazidi kukutana. Ninaomba tukutane siku moja mbinguni. Mchana wa leo tulikuwa na somo linasema hatari ya safari ya nini? Yenye mchanganyiko. Tupo katika safari ya kwenda kwa Baba mbinguni. Ahadi ya Yesu Kristo ni kwamba nitakuja tena niwakaribishe. Katika safari hii tuko mchanganyiko mpaka siku Yesu atakapoonekana katika mawingu, ndipo walio wateule wake watamlaki hewani. Lakini safari hii ina mchanganyiko. Inawezekana umejiuliza sana na wewe kwamba sasa Musa aliruhusuje watu hao wajichomeke na wala asishughulike nao? Hiyo sio kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu ni kwamba hata wewe na wanaofuata, maana wanasema katika safari ya mamba na nani wamo na kenge. Sasa mamba sijui ni nani na kenge sijui ni nani. Lakini kwamba kwa nini msemo huo ni wa Kiswahili? Kunamaanisha kwamba mamba na kenge karibu wanafanana, si ndio? Kwa hiyo katika safari ya mbinguni Mungu ana kanuni moja, anaruhusu yeyote aje, lakini awajua walio wake. Bwana asifiwe sana. Anawajua walio wake. Na ndio maana akasema Yesu, yaacheni magugu yakuwe pamoja na nini? Lakini kuna mwisho wa kuchambua. Ndivyo ilivyo. Na akasema tena, si wote waniitao nini Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa nini? Yote hii inaonyesha mchanganyiko. Lakini la msingi ni hili, anayejidhania amesimama aangalie asifanye nini. Jioni ya leo, mtangazaji wetu utanisamehe nikisahihisha kidogo. Yeye amesema somo letu la leo linasema mimi si mtu. Hapana. Somo la leo linasema mimi sina mtu. Bwana asifiwe. Mimi sina nani? Sina mtu. Mimi sina mtu. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, mikononi mwetu tumeshika maandiko matakatifu. Tunahitaji kujifunza neno lako lenye uzima, litafsiri kwa kila mmoja kulingana na hitaji lake.
Lifanye kuwa nuru ya pekee katika safari hii. Lifanye kuwa maarifa ya maisha yetu katika ulimwengu huu. Tunaamini Roho wako atatuongoza kwa jina la Yesu, amina. Mimi sina nani. Hii ni kauli ya mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa, na ni mgonjwa kweli kweli, kiasi kwamba alifikia kutamka hilo. Hata kama ungalikuwa ni wewe ungeweza kufanya hivyo. Kisa chenyewe kinaelezwa katika kitabu cha Yohana. Naomba tufungue kitabu cha Yohana tusome hapo, halafu tuone hii injili imeandikwa inatufundisha nini. Katika kitabu cha Yohana sura ile ya 5 na ule mstari, tutaanza na mstari wa kwanza. Kisa kinaanzia hapo. Inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa ilikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakifanya nini? Wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Fungu la 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 30 na ngapi? Na 8. Hawezi. Hilo neno kubwa sana. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Hilo neno lipigie mstari. Wataka kuwa nani? Mzima. Yule mgonjwa, fungu la 7, ambao ndio fungu leo tusomee msomaji wetu. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Bwana asifiwe sana. Simama, jitwike godoro lako uende. Sikiliza sana, nipigie mstari sana hiyo kauli ya Yesu. Ina mambo makubwa, ina maagizo, ina amri kubwa ngapi? 3. Simama, jitwike godoro lako uende. Mambo mangapi? Matatu. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake, akafanya nini? Akaenda. Nayo ilikuwa ni siku gani? Siku hiyo ya Sabato. Ngoja tuanze hapa, mengine tutamalizia. Wangapi wana miaka 30? Wana miaka 38 hapa. Nani ana miaka kama 38? Hamna hata mmoja. Ya, yuko mmoja pale. Sasa sikiliza. Ni watu wachache wanaoweza kuugua miaka mingi kiasi hicho. Tena hawezi. Ukisema hawezi. Kwa hiyo huyu ndugu alikuwa ni mahututi. Hatujaambiwa jina lake anaitwa nani.
Na sijui ni wa aina gani. Katika Biblia ya Kiingereza inaonyesha ni mwanaume, lakini Kiswahili hakibainishi kwamba ni wa aina gani. Na katika lugha ya Kiyunani inaonyesha ni mwanaume, maana lugha zingine zina jinsia, Kiswahili haina jinsia. Wazungu au Wanyantuzu wa Uingereza wana maneno yao ya jinsia. Akisema he maana yake mwanaume, akisema she maana yake wa kike, yana jinsia. Lakini Kiswahili kwa bahati au kwa namna moja haina jinsia. Ni lugha iliyo wanasema neutral, lugha ya katikati ambayo haibagui. Nikisema alikwenda, unajua ni mtu aina gani? Ni wa kike au ni wa kiume? Eh? Lakini kwa Kinyantuzu nikisema she went, si utajua ni mwanamke, au he went, alikwenda, utajua ni mwanaume. Lugha hii haina jinsia. Kwa hiyo katika Biblia ya Kiswahili na yenyewe haikutuweka jinsia yoyote ile. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiangalia katika lugha za asili unakuta huyu mtu alikuwa wa kiume. Na huyu mgonjwa ambaye ametajwa hakuwa mgonjwa peke yake. Bwana asifiwe. Kulikuwa na wagonjwa wengine, lakini huyu ni maalum kulingana na maelezo haya. Na ugonjwa wake umemchukua miaka 30 na ngapi? Na 8. Sasa usije ukaniuliza alikuwa na umri gani mpaka wakati huo, sijui. Mimi najua Biblia inaniambia umri wake wa kukaa mgonjwa miaka 30 na ngapi? Na 8. Kama alikuwa na umri wa miaka 20 akaugua, basi alikuwa amefikisha miaka mingapi wakati huo? 58. Kwa hiyo hakuwa mtu ambaye ni kijana. Hata kama alizaliwa ndipo akaugua akawekwa pale, ana miaka 38, ameshatoka kwenye vijana, ameshaingia kwenye utu uzima, si ni kweli? Kwa hiyo huyu mtu alikuwa ni mtu mzima, ameona mengi, na kwa miaka 38 amekaa katika matayo hayo kwenye bwawa hilo. Bahati nzuri nimefika kwenye eneo hilo na mpaka kwenye kile kisima kinachotajwa pale Yerusalemu mjini. Nimeenda pale na nikachungulia, na kando yake pamejengwa kanisa moja la Kikatoliki pale. Na wakati ule hayo maji ilo birika nasema ilikuwa ni chemichemi, maana tuliulizia pale wakasema zamani ilikuwa na chemichemi, lakini baada ya Yerusalemu kuja kuharibiwa ilifukiwa, ikatitia, ikafukiwa na mabomoko ya majengo yaliyokuwepo, likawa halipo tena. Lakini baada ya miaka mingi Wayahudi wamerudi na watu wamejenga na kufufua ule mji wa Yerusalemu uliopo sasa hivi. Basi wakagundua yale mabaki kule chini, wakaona ule msingi wa kisima wa bwawa lile. Ilikuwa ni bwawa, ni kisima kama birika, wanasema birika, lakini kisima wakipo pale. Na nimefika nikaona wamekizungushia, wamekifukua. Bwana asifiwe. Lakini hakina nini? Hakina maji. Sasa pale katika siku za Agano la Kale na hata wakati wa Agano Jipya kulikuwa na uponyaji wa aina mbalimbali Mungu alikuwa anaufanya kwa mitindo anayoona. Kuna watu wengine walipona kwa kugusa mifupa ya manabii. Ni kweli au si kweli? Maana kuna mtu mmoja watu walikuwa wamebeba maiti na wakakurupushwa si na kitu gani, wakaanza kukimbia. Ile maiti wakaenda wakaitupa kwenye kaburi sijui la Elisha. Ni la Elisha eh? Kwenye kaburi la Elisha. Wamtupa hivi maiti na yenyewe inanyanyuka inakimbia. Ilipogusa tu ikapona. Elisha mwenyewe amekufa na hafufuki, lakini maiti inagusa mfupa wake inatoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alikuwa na mtindo mbalimbali ya kuponya. Kuna wengine alienda kuwaponya kujichovya kwenye mto wa Yordani, si ni kweli? Walilalamika, wengine wanasema tutaenda kujichovya kwenye mto ambao una matope, kwani usiende kwenye maana alikuwa ni afisa mmoja, mnamfahamu, anaitwa Naamani. Kwa hiyo alikuwa na mtindo mbalimbali. Sasa katika Yerusalemu Mungu aliweka utaratibu wa kuwaponya wagonjwa kupitia maji yaliyokuwa kwenye birika lile, ambalo inasemekana malaika alikuwa anakuja, sijui anaogelea, mimi sijui, lakini maji yanatibuka. Na sharti lilikuwa ni moja tu la kuponywa, uwe wa kwanza. Uwe wangapi? Ulikuwa ni uponyaji mgumu sana wa mashindano.
Wewe, kwa hiyo wagonjwa walikuwa wanalala, hawasinzii, wengine wanasubiria maji yachemke, yakishalipuka tu hivi mbio kuwahi, atakayekuwa wa kwanza ndipo anaponywa. Na inasemekana kwamba walikuwa hawawezekani wakawa wangapi? Lazima atatangulia mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni uponyaji mgumu na watu walisubiri miaka mingi. Sasa huyu alikuwa hawezi, ingawa wametajwa viwete na wengine waliopoza, sijui walikuwa wanakimbiaje, lakini kama hawa viwete walikuwepo pale, walipelekwa na watu, si ni kweli? Kwa hiyo huyu naye alikuwa ni miongoni mwa wagonjwa wale waliolala kwa miaka yote 38 hakuponywa. Kila kijaribu yeye hana nguvu. Miongoni mwa watu wote waliokuwa hawana nguvu ya kwenda kuwahi yale maji, yeye ndiye alikuwa amebaki peke yake, na ndugu zake walikuwa wamechoka wakamtelekeza, hata wa kumsaidia hakuna. Wanaokuja wapya wanayawahi maji wanapona, yeye anabaki miaka 38. Sasa utaniuliza alikuwa anakula wapi? Maana hana shamba, si ndio? Hata wewe umejiuliza eh? Kwa hiyo ndugu zake alibaki tu kumletea chakula, kula. Maana hata ukiugua kiasi gani watapatikana tu Wasamaria wema wa kufanya nini? Wako wanakuletea chakula, machungwa, unakula kula hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo walikuwa wamebakiza tu la kumpelekea labda chakula tu, lakini mambo ya kumsaidia ni juu yake mwenyewe. Wakamtelekeza akawa anakula chakula. Sasa alikuwa ni kwenye sikukuu, na sikukuu watu wengi walikuwa wanakutanika pale Yerusalemu, maana lile bwawa haliko mbali sana na mahali ambapo palikuwa na hekalu, ambapo leo kuna karibu pale kuna msikiti mmoja, kuna Waaksa na ule msikiti mwingine. Sasa siku ile Yesu naye akahudhuria, ni kama makambi hivi, akawa amekwenda, Biblia inasema akawaona wale wagonjwa wamelala, wanasubiri yale maji yatibuliwe. Yesu akamuona yule nani? Mgonjwa. Biblia inasema Yesu, fungu la 6, Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku ngapi? Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua yote, historia yake yote anaifahamu. Na alikuwa ameshajua. Yesu akajua huyu mtu kwa miaka yote hiyo anamhitaji Kristo peke yake aweze kumponya. Bwana asifiwe sana. Maana hana chembe ya nguvu, hana mtu wa kumsaidia na kadhalika. Sasa Yesu akaenda na swali. Halo. Akaenda na nini? Kuna msomaji wangu alisoma lile swali au ameshapotea?
Nipo.
Soma. Linasemaje swali alilomuuliza?
Mstari
Wewe umeshahama hapa.
Yohana 5 mstari wa 7. Yule mgonjwa akamjibu. Wa 6. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Swali hilo, wataka kuwa mzima? Nikuuliza swali, kama ungalikuwa ni wewe umeulizwa swali hilo ungejibuje? Jibu lilitakiwa ni ngapi tu? Fupi kabisa, lenye neno moja, ndio. Ukitaka na kuongezea, kama wewe ni mwongeaji, ndio nataka kupona, tena nimechelewa, nimekaa miaka mingi, kama unataka kuongezea, lakini hayo yote hayasaidii. Kinachotakiwa ni ndio. Ndio msingi. Haya mengine ni malalamiko. Haleluya. Unajua sisi watu tuko hivyo. Unajua ukisakamwa na shida, zikakusukuma, zikakusukasuka sana, zikakusumbua sana, na mtu akakuuliza swali moja tu linalohitaji jibu fupi la ndio, mara nyingi huwa tunakimbia mpaka kwenye malalamiko. Na ikiwezekana unaanza na nini? Na malalamiko. Sasa huyu mtu anaulizwa, wataka kuwa mzima? Sikiliza jibu alilosema. Soma.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Simama. Amejibu swali. Amejibu swali huyu jamaa. Ila anafanya nini? Analalamika. Badala ya kujibu swali analalamika. Na nani amekuuliza? Kwani aliulizwa una mtu? Aliulizwa hilo swali? Halafu anaendelea kusema na kuwalaumu wengine kwamba wao wanamuwahi. Uliulizwa kwamba wanakuwahi kwa hujaulizwa hayo, wewe unarukia mambo mengine. Kwa nini? Huyu mtu alikuwa frustrated, alikuwa ni mtu ambaye ameshachanganyikiwa, alishajaa hasira, maana watu wanamuruka, watu hawamujali, ndugu hawamujali. Alipoulizwa tu hivyo, na bahati nzuri kitu kimoja tu na kiheshimu ambacho alikuwa nacho yule mtu, alimheshimu Yesu. Bwana asifiwe sana. Maana amesema Bwana, sina mtu. Alimheshimu. Lakini kama angekuwa ni jeuri angemwambia unaniuliza hivyo hunioni kwamba ni mgonjwa? Si, yeah. Unaniuliza kupona tena na wewe unaniona niko hapa? Kama angekuwa na hasira zilizozidi. Si wakati mwingine tunajibu hivyo eh? Mtu anataka kukusaidia unamwambia wewe unaniuliza hivyo kwani huoni mimi na shida hapa? Sasa wewe unataka nikusaidie? Wewe ungesema nini tu? Ndio. Sasa unaniambia wewe hunioni. Ni kwa sababu ya misukosuko ya matatizo kama binadamu. Lakini alikuwa na heshima kwa Yesu. Akasema Bwana mheshimiwa. Maana hiyo ni neno kubwa. Ni kama mheshimiwa. Mheshimiwa, mimi sina mtu. Anaeleza shida anazozipata na watu wanavyomuwahi na kadhalika, wanamwacha pale na amekaa miaka hiyo. Swali linalofuata, Yesu alijibuje?
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako, nenda.
Mara yule mtu akawa mzima.
Simama tu kwa, acha kwanza. Nikuulize swali. Yesu amejibu mahoja yake. Kwa nini ameyaacha? Si ni upuuzi tu. Kwani mimi nimekuja nikuponye. Ninajua habari zako, sihitaji unieleze. Habari zako nazijua. Si Biblia nimesema hivyo? Kwamba alijua hali amekaa siku nyingi katika hali ya namna hiyo. Yesu ana detail zote. Yesu anajua kila kitu na maisha yake yote na ni jinsi gani ameugua akaja mpaka pale. Anajua alivyozaliwa, alivyokuwa, alivyo misbehave mpaka ajikuta yuko pale na amelala siku nyingi, na akamhurumia na akasema amponye, na sasa anakwenda na ajenda moja tu, wataka kupona. Wataka kufanya nini? Kupona. Lakini yeye analeta hoja, analeta malalamishi na kadhalika, na Yesu ana ajenda moja. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Usifikiri Yesu hajui maisha yako. Bwana asifiwe. Anajua unavyoteseka. Anajua shida iliyokupata. Anaelewa machungu unayopitia. Anaelewa shida zinazokusumbua. Anaelewa jinsi wa ndugu zako pengine wamekutelekeza. Anaelewa wanavyokunyanyasa, iwe wapi, iwe kifamilia, iwe kanisani, iwe wapi. Anajua shida zako zote. Na wakati mwingine Yesu anafika mahali anakuhurumia na anajua shida yako na mateso yako na mahangaiko yako na hitaji lako katika maisha, analijua. Bwana asifiwe sana. Na sasa anakuuliza, wataka kupona? Sasa tatizo la mwanadamu ni hili. Mara nyingi tunapenda kulalamika. Unajua, mtu mmoja, mwanafalsafa mmoja alisema hivi, kulalamika ni rahisi kuliko kusahihisha. Mnanielewa hilo? Kulalamika ni kazi nzuri sana. Hata unapoona ulimwengu wanalalamikiana, hata viongozi wa nchi unapoona wanalalamikiwa, yani kulalamika ni rahisi. Nyie wazee wa kanisa mnafanyaje hiki? Nyie mashemasi mbona hamuoni hili? Ni rahisi, lakini wewe unaonaje sasa? Wewe una mchango gani? Kwa hiyo huyo alipoulizwa hilo swali, badala ya kujibu swali Akaanza kuleta malalamiko. Yesu hashughuliki na vitu hivyo. Yesu anavijua hivyo. Anachohitaji ni kitu kimoja. Na alijua. Lakini nashukuru Mungu wetu ni wa rehema. Bwana asifiwe sana. Unajua Yesu angekuwa ni binadamu kama mimi, nimekuuliza wataka kupona, halafu unaanza kuniletea ngonjera, ningekwambia oh, basi kaa nazo hizo kwanza, maana naona huna haja ya kufanya nini, unanipotezea nini, unanipotezea muda. Mimi nimekwambia unataka kupona, alafu unaanza kuniletea oh, mimi sina mtu, oh, kila nikitaka kujaribu kwenda, oh, wananiwahi. Mimi sijakuuliza hayo, jibu swali. Wataka kupona? Lakini Yesu kwa sababu ni mwingi wa rehema akasema huyu bado ni mgonjwa. Maana wagonjwa kwa kawaida ni walalamishi. Ukimletea nyama anasema siri ni chungu, si ndio? Na anakuwa na mambo yake mengine. Kwa hiyo Yesu alipoona hivyo akampa komandi, akamwamuru mambo mangapi? Matatu ayafanye yeye mwenyewe. La kwanza akamwambia simama. Wala hajibu yako wamesinani wameniruka, wamenifanya, simama. La pili akamwambia beba godoro lako. Beba nini? Godoro lako. Amebeba. Kwa hiyo yule jamaa alipoambiwa simama, akajikuta amenyanyuka tu. Na neno la Mungu lina amri, neno la Mungu lina nguvu, likaamrisha simama. Na yule mtu akasimama. Amesimama hivi, wanashangaa, chukua godoro lako. Anachukua godoro lako, ambia beba, ondoka. Akaondoka. Lakini sasa kitu cha ajabu, alisema asante. Huyu jamaa alikuwa na matatizo. Hata hasemi nini. Na siku hiyo ilikuwa siku ya nini? Kwa hiyo ina maana washiriki wote walikuwa wapi? Kanisani hapo. Wakayaona mtu anabeba godoro siku ya nini? Ya Sabato. Hapa napo kuna mgogoro mwingine. Ngoja tuangalie nao mgogoro huo. Soma msomaji. Fungu la 10. Soma.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende.
Ehe.
Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike godoro uende ni nani?
Ya, hebu simama hapo. Hawa nao wana matatizo yao. Na ni Wasabato. Sasa hapa ndipo Wasabato tunawakuta. Si Wayahudi hawa? Na siku hii ilikuwa ya nini? Ya Sabato. Huyu mtu mshiriki ameponywa. Ameponywa siku ya nini? Ya Sabato. Na mchungaji mkuu amemhudumia, amemponya, na anabeba godoro lake, na huwa wanamuona kila Sabato. Ana miaka 38. Kila Sabato huwa wanamkuta pale. Na Sabato ilishakuwa kama wanamfahamu vizuri. Sasa kinachonishangaza kwa Wasabato hawa ni hiki. Mtaniwie Wasabato wengine, lakini sio Wasabato wa hawa. Ila nao hawa ni Wasabato, si ndio? Hawa Wasabato wanachonishangaza ni hiki. Mtu ameponywa, amekaa miaka 38 ni mgonjwa, na hawakuwa wanampa msaada wowote, na hawakumsaidia chochote, wanamchekelea, wanamcheka tu, wanamletea viporo, anakula basi, na shauri yake ya kuponya ni juu yake. Leo amepona siku ya Sabato, amebeba godoro lake, wanamhoji swali. Badala ya kumuuliza umepona ponaje, wanamuuliza leo ni Sabato, kwa nini umebeba godoro? Mnaona kitu gani pale? Kumbe hawakufurahi kwake kupona. Wao wanachoangalia ni nini tu? Sabato ya nani? Unajua unaweza ukawa angalia Sabato ya Bwana mpaka usiwe na huruma. Na hata Mungu hajakuagiza hilo.
Wayahudi walikuwa wamefika mbali, waliona Sabato ni ya muhimu sana. Na mimi sisemi kwamba Sabato sio ya muhimu. Ni ya muhimu na ni amri ya nani? Na Yesu alikuwepo pale, ndio Bwana wa nini? Wa Sabato. Na sasa amemponya huyo mgonjwa. Na baada ya kuwa amemponya huyu mgonjwa, akamwambia beba godoro siku ya nini? Ya Sabato, si ndio? Na Yesu alifanya makusudi. Hawa watu badala ya kuappreciate, badala ya kushukuru na ya kwamba leo umeponaje, maana swali la msingi ambalo kama wangekuwa ni watu wanaojali wangeuliza, rafiki, umeponaje? Yaani habari ya godoro ingekuwa ni nyingine, wala sio ya msingi sana, si ni kweli? Wangeuliza umepona ponaje? Mbona umekaa mgonjwa leo umepona? Wangeshangaa. Lakini sasa wanamhoji, wewe leo ni Sabato, unakuwaje unabeba godoro na sio halali? Na yeye akajibu, mimi bwana, kuna mtu ameniambia nijitwike godoro nifanye nini? Niende. Wakahoji, wakafuatilia, nani huyo aliyekwambia ubebe? Nani huyo aliyekwambia ubebe? Hebu soma linalofuata.
Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani,
Hakujua na yeye ni nani.
maana Yesu alikuwa amejitenga,
Alipomponya tu akaondoka akajitenga.
kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale.
Wengi ndio.
Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu.
Simama. Kumbe jamaa alibeba godoro lake akaenda akatupa huko. Usiniulize alilipeleka wapi. Mnanielewa? Usiniulize alilipeleka wapi, lakini inaonekana alibeba akaenda kutupa. Ninahisi hivyo. Maana kilichofuata mbio kwenda hekaluni kuabudu. Siku ya nini? Ya Sabato. Ametupa huko kagodoro kake, akaingia kanisani, akaanza kuimba pamoja. Na Yesu anamwangalia tu. Kumbe Yesu amemuona, akamkuta ndani ya kanisa. Akamwambia nini? Soma.
Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia,
Ndiyo. Angalia, sikilizeni sasa hapo. Yesu anavyomwambia tena. Angalia.
umekuwa mzima,
Umekuwa nini sasa? Mzima.
usitende dhambi tena,
Usitende dhambi tena.
lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Kama utarudia kutenda dhambi tena, itakupata jambo baya zaidi.
Yule mtu akaenda zake.
Simama pale. Kumbe dhambi zake ndizo zilimfanya awe mgonjwa kwa miaka mingapi? Maana Yesu analijua. Lakini mwanzo alikuwa analalamikia nani? Watu kwamba wanamuwahi, si ndio? Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukashindwa kuelewa shida zako. Yesu anazijua. Afadhali umwambie Yesu, wewe unanijua. Ninahitaji kupona. Hata kama ni dhambi nilizozitenda mimi mwenyewe sizijui, nisaidie nipone. Yesu anauliza swali moja tu kwenye maisha yako, wataka kupona? Hizo ngonjera zingine hana habari nazo. Anajua unavyoteseka, wataka kupona? Hiyo dhambi inayokutesa wataka kupona? Hiyo hali ulio nayo wataka kupona? Ndio swali. Ngonjera zingine achana nazo. Na ukipona beba godoro. Akitaka kukuponya anakuambia simama, jitwike godoro, ufanye nini? Uende. Je, utakwenda? Na unakwenda wapi na kagodoro kako? Anajua mgonjwa. Lakini baada ya kukapeleka kaka godoro kule alikoenda, maana hakwenda nako kanisani, akarudi kanisani. Yesu akaja kumuonya, usije ukatenda dhambi tena. Tazama umekuwa mzima. Ukitenda utapata jambo jingine baya namna gani zaidi. Baada ya hapo alikuwa amemtambua Yesu au hakumtambua? Hebu soma linalofuata.
Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi,
Aha, akakimbia kwa zile njemba, kwa wale wa Sabato Wayahudi wale. Akawaambiaje?
ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima.
Ni Yesu ndiye aliyenifanya kuwa mzima. Alafu ikawaje?
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuuzi Yesu, kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Imetosha.
Hata wamshukuru Yesu kwamba amemponya mgonjwa. Wao wakaanzisha nini? Kesi. Kesi ya kubeba godoro sio ya nini? Kwa hiyo wakasema huyu aliyeponywa tusimshughulikie, tushughulikie yule aliyefanya nini? Aliyefanya nini? Aliyemponya. Wakaanza kumuudhi Yesu. Lakini nikajiuliza swali, huyu jamaa si amemwelewa kwamba ni Yesu? Mbona sioni hata asema tena asante? Mmeona amesema asante tena? Ila amepeleka nini? Niwaulize swali, alifanya vibaya kuwaambia au hakufanya? Ni vibaya kuwaambia kwamba ni Yesu ameniponya? Japokuwa hakusema asante yoyote, lakini alipeleka habari ya ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Alikwenda akashuhudia kwamba aliyeniponya ni nani? Ni Yesu. Iwe kwa nia mbaya yake, iwe kwa nia njema, mimi sijui, lakini alipeleka habari njema za uponyaji wake, za wokovu wake. Na ikaishia hapo, ikaendelea kesi ya Wayahudi, ya Mafarisayo na wengine ya kumtafuta Yesu. Sasa ndugu zangu, sikilizeni. Kisa hiki kinatufundisha nini katika maisha yetu ya Ukristo? Jambo la kwanza, nasema machache. Jambo la kwanza tunalojifunza katika kisa hiki ya kwamba watu wasipokujali, Yesu yupo anakujali. Kuna wakati unaweza ukajikuta kwenye shida, iwe ya kiroho, iwe ya kimwili, iwe ya kiuchumi, iwe ya namna yoyote, na watu wanakupita tu, na watu wanakuchekelea tu, na wanaona furaha kuwa wewe katika mazingira hayo, aidha ya kutetereka kiroho au ya kuwa kimwili, kiafya au kiuchumi, au kwa namna yoyote, au kwa dhiki yoyote ulio nayo. Watu sitegemee kwamba watakujali sana. Watakachokuangalia ni kuona tu wewe unahangaika hivyo na hawakujali. Ngoja nikwambie, yupo mmoja ambaye anajua shida zako na anazielewa zaidi, na huna haja ya kumwambia yote. Ana swali moja tu kwako, wataka kupona? Na kusihi usiwe na majibu ya kuzunguka. Mwambie Yesu ni mgonjwa, niponye. Bwana asifiwe sana. Anajua chanzo cha ugonjwa wako, anajua shida zako ulizo nazo katika maisha uliyo nayo. Anajua watu wengine wanaweza kuwa ndugu, wanaweza kuwa familia, wanaweza kuwa wa aina yoyote, wakakutenga. Yesu hatakuacha. Na wakati mwingine unaweza ukamzunguka zunguka humwelezi vizuri, yeye anakwenda kwenye shida yako moja kwa moja. Yesu anaangalia shida yako, sio maelezo yako, sio kwa nini uko hapo. Yeye anataka majibu ya swali lake kupona, na anajua unahitaji, lakini wakati mwingine hujasema, Yesu atakuponya. Bwana asifiwe sana. Ni kwamba sisi wanadamu wakati mwingine hatujui kumweleza Mungu mambo yetu, hatuelewi. Tunahitaji Roho wa Mungu atufundishe. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, usitegemee watu. Kuna wakati watakutelekeza. Kuna wakati watafanya nini? Watakutelekeza. Huyu mtu kabla hajaugua unafikiri hakuwa na marafiki? Lakini ifika ukamtelekeza. Na vipo visa vingi katika Biblia watu walimtelekeza. Ayubu aliyekuwa anatoa misaada mingi akiwa na mali zake, zilipoyeyuka na yeye kuugua wakamtelekeza. Wale watu waliokuja kujifanya wafariji wakaanza kumsimanga. Hata mke wake akataka kumtelekeza. Wanadamu hawaaminiki. Anayeaminika Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Wanadamu unaweza ukawa msaada kwao, wakakusaliti hao hao, wakakukwepa kabisa. Ukipata shida hawako kabisa. Kama ulikuwa kwenye grupu unashangaa wanakuremove, wanakutoa kwenye grupu. Halafu alikuwa anakupigia simu hawakupigii. Lakini hawa wao ndio ulikuwa unawasaidia. Yesu yuko pamoja na wewe. Yeye atakusaidia. Yeye anataka, ana swali moja tu kwako, wataka kupona? Sisi ni wagonjwa wote katika ulimwengu huu. Wengine tuko vipofu, wengine tuko viwete, wengine tumepoza katika mambo mbalimbali. Yesu yuko pale kutuponya. Kuna wengine utaona wanasaidiwa, wewe husaidiwi.
Unaona wengine wanafanyiwa haya, wewe hufanyiwi. Hata katika ukoo wanafanyiwa wana hivi, hamna. Wewe ukieleza wanashangaa tu kwamba huyu naye ni nini. Yesu peke yake ndiye anayeweza kukuponya. Bwana asifiwe sana. Mwambie Yesu shida yako, yeye ni msikivu na atakuponya. Waambie watu. Halafu jambo jingine ambalo tunajifunza hapa, waambie watu nini Yesu amekutendea maishani mwako. Baada ya mtu huyu kuwa ameponwa, amebeba godoro, ameondoka, amekwenda, na baadaye anakutana na Waswahili, akawaambia mimi kuna mtu ameniponya ingawa sijamuelewa vizuri, simfahamu. Na kama humuelewi Yesu atajifunua kwako. Bwana asifiwe sana. Yawezekana ukawa kanisani lakini na Mungu amekusaidia mengi, lakini hujamuelewa elewa vizuri. Na hata watu wakikuambia utoe ushuhuda wa mambo haya, unasema hata sielewi elewi imekuwa kuwaje. Hujawahi kusikia watu wanasema hivyo? Sielewi imekuwa. Yesu ndiye aliyeyafanya. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna siku atakukuta kanisani. Na akija kanisani anakuja kufanya mambo mangapi yafuatayo? La kwanza, kukupongeza kupona kwako. Bwana asifiwe sana. Maana alipomkuta kanisani akamwambia hongera, umefanya nini? Umepona. Jambo la pili ni kukuonya na kukutahadharisha siku za usoni. Yesu akikuokoa ana kauli hii, ana maagizo moja: simama imara katika imani yako, usirudie tena katika maisha yale. Maana matokeo ya dhambi yalimfanya alazwe miaka 38 na akiteseka bila msaada. Na Yesu alipomponya akamwambia ya kwamba sasa umekuwa mzima, usitende dhambi nini tena tena katika maisha yako, usitende dhambi. Sasa baada ya ujumbe huo akaondoka na injili iliyokamilika. Bwana asifiwe sana. Na watu wa kwanza kuwafuata ni hao Wayahudi wa Sabato. Akawapasha. Hivi sisi ukisema kuwapasha maana yake nini? Kule mitaani ukasema ngoja nikupashe. Ina maana gani hiyo? Ina maana ya kukuambia, kukueleza kinagaubaga, si ndio? Kwa hiyo akaenda akawapasha hawa Wayahudi ambao walianza kumhojihoji kule. Mwanzoni hakuwa anaelewa, ndipo sasa ana injili iliyokamilika, na injili yake ni ushuhuda. Ngoja nikwambie, Yesu akikuponya, Yesu akikupongeza na Yesu akikutahadharisha, sema yote Yesu aliyokutendea. Wachukue hatua mbaya ziwe nzuri juu yao, wewe umesema, umemaliza. Akaenda akawapa habari, hawakumfuata tena, wao wakaanzisha kesi nyingine. Hiyo sio kesi yako, hayo watapambana nao wenyewe. Ngoja nikwambie, katika maisha haya simama utoe ushuhuda. Maisha yako yawe ushuhuda ya kwamba Yesu amekuponya, ya kwamba Yesu amekutoa mbali. Lakini nikwambie la mwisho, ili upone sasa katika shida zako hizo, kuna amri ngapi? Kuna amri ngapi? Tatu ambazo Yesu anataka kukuponya. Ya kwanza, simama. Anasema simama. Inabidi katika maisha haya isikie sauti ya Yesu. Simama imara katika mambo ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Simama imara katika mambo ya kiroho. Simama imara katika kusoma neno la Mungu. Simama imara kusikiliza sauti ya Mungu wako. Simama imara. Simama. Hiyo ndio amri ya kwanza. Ya pili, jitwike godoro lako. Godoro ni nini? Godoro ni alama za masumbuko ya dhambi. Alama ya, ilikuwa ni alama, ni ishara, ni mabaki ya mateso uliyoteseka. Ni mambo yaliyokunyanyasa. Ukilitazama godoro unakumbuka jinsi ulivyohangaika miaka 38. Sasa Yesu anakuambia lichukue, beba hilo godoro, nenda huko. Bwana asifiwe sana. Yesu anataka ufute, ondoa vitu vyote vinavyoleta makumbusho ya mateso ya dhambi.
Vinavyokuletea shida ya kukumbusha masumbufu, unyanyasaji, unyonge, huzuni, mateso. Anasema toa hayo, yabebe, yaondoe, iwe siku ya Sabato yatoe bila kujali. Yesu ameamrisha ondoa alama zote za mateso katika maisha yako, zikatae, katupe huko. Kisha sasa rudi wapi? Rudi wapi? Hekaluni. Amri ya tatu nasema uende. Ufanye nini? Uende. Kwa Kinyantuzu cha watu wale kinasema walk. Yaani tembea. Lina maana ya kufanya nini? Tembea. Tembea katika nuru ya Yesu. Tembea katika njia ya Bwana. Tembea katika amri ya Mungu. Tembea katika mapito ya Mungu. Tembea katika himaya ya Yesu Kristo. Songa mbele katika maisha ya kiroho. Usisimame, songa mbele, tembea. Na alipotembea tu siku ile, watu waliona anatembea. Watu walijua ya kwamba wewe umekwama kiuchumi. Watu walijua ya kwamba umekwama kimaisha ya kiroho. Watu wanajua umekwama kiafya. Yesu akikuponya, tembea. Tembea katika mambo ya kiroho, tembea kifua mbele, songa mbele, wakitegemea kwamba utarudi tena kulala kwenye matao. Hulali tena, maana hata godoro ulishatoa. Urudi kufanya nini? Ondoa hilo godoro, toa hilo godoro. Wewe sasa ni wa kutembea. Wewe ni wa kutembea katika maisha ya kiroho. Wewe ni wa kusimama imara na kutembea katika maisha ya kiroho na kuondoa hilo godoro. Yesu anatutaka tutii mambo hayo matatu. Na kusii kwa neema ya Kristo, simama imara katika mambo ya kiroho. Na kusii katika Kristo, ondoa vigodoro vya ugonjwa vilivyokulaza siku nyingi, si mahali pa usalama katika maisha yako. Viondoe, vibebe, vitupe huko. Ni wewe peke yako, hakuna mtu atakaye kusafishia. Hata Yesu aliyekuponya hakubeba ile godoro akalitupe, utatupa mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ni wewe mwenyewe. Kama unapenda hilo godoro lako, liache hapo, utarudi tena. Toa kabisa, pasionekane na wala watu wasiseme jamaa alikuwa analala na godoro lake ili. Tupa huko godoro hilo. Alama yoyote, mabaki yoyote ya dhambi, mabaki yoyote ya ishara ya kwamba wewe unateseka, mwambie Yesu, ninaenda kuyatupa. Na sasa nitatembea katika njia yako. Na nikitembea wataona watu, watauliza umekuwaje unatembea? Waambie aliyeniponya ndiye anayenifanya nitembee. Na kama humjui, waambie Yesu aliyeniponya ndiye aliyenifanya nitembee. Ndiye aliyeniambia nitupe vitu hivi. Ndiye aliyenifanya nisimame kwa miguu yangu. Nilikuwa siwezi, ni Yesu Kristo. Simulia habari za Yesu katika maisha yako. Mahali popote unapopita watu waone, huyu mbona anatembea? Waambie Yesu amenifanya nitembee. Mahali popote unapokwenda wakikuhoji, waambie, hata kama ni Wasabato kama Wayahudi, waambie Yesu ndiye anayenifanya nitembee. Na mjua mmoja tu, Yesu amenifanya nitembee. Ile kauli ya kusema sina mtu, achana nayo. Mtu yupo, Yesu Kristo. Unapozungumza kwamba sina mtu, hapana, mtu yupo, Yesu Kristo. Na huyo Yesu anasema wataka kupona? Mwambie nataka kupona. Mwambie ndiyo, nataka kupona. Wala usimletee vitu vingine. Wangapi wanaosema Mungu nisaidie kumjua Yesu Kristo na maswali yake, niseme ndiyo Yesu, niponye tangu sasa, mimi ni wa kwanza. Kama ni hivyo, na wewe simama. Simama uje simama tuombe. Jioni ya leo hebu tujiombe. Sisi ni wagonjwa, kila mmoja ni mgonjwa wa kiroho au kimwili au katika maisha yoyote yale. Pengine wengine tumelazwa, tumepoza, ni vipofu. Lakini Yesu siku ya leo amekuona wewe, anataka kukuponya. Tutapokuwa tukiomba, hebu omba kimya kimya, mwambie Yesu, niponye Mungu wangu, nisaidie Mungu wangu, nisimame Nijitwike godoro langu, niondoke, niende na hatimaye nikashiriki katika hekalu la Baba wa mbinguni. Siku moja atakapokuja anikute katika zizi lake, anikute katika hekalu lake. Hebu tuombe. Baba yetu, sisi ni wagonjwa, tumelazwa katika matao mbalimbali. Wengine tu wapofu wa kiroho, wengine ni viwete kiroho, wengine tumepoza katika mambo ya kiroho, lakini wengine tu viwete katika maisha yetu ya kijamii, wengine tumepoza katika maisha katika mambo mbalimbali ya kimaisha. Ni kwa sababu tulikukosea tukatenda dhambi. Lakini we Mungu mwenye huruma, umeona mateso yetu, unajua shida zetu, na sasa unauliza wataka kupona? Tunasema ndio, tunahitaji kupona. Agiza unalohitaji tutende. Na Yesu nasema tusimame. Tunakubali Yesu kusimama. Na utusaidie, na utuongoze, na utuonye tangu sasa na hata milele. Na utusaidie kwa neema ya Roho Mtakatifu tusimame imara hadi utakapokuja. Twajikabidhi mikononi mwako tukisema asante kwa jina la Yesu. Amina.
Wangapi tumebarikiwa na ibada ya jioni ya leo? Mbarikiwe. Binafsi nimebarikiwa. Hapo awali nilisema somo linasema mimi si mtu, lakini kiuhalisia somo linasema mimi sina mtu, na imani umebarikiwa na somo hilo maalum kutoka kwa mchungaji ambalo limetubariki. Ujumbe ambao nimetoka nao kwa siku ya leo anasema beba godoro lako ujitwike, imani yako imekuponya. Wewe mtazamaji na wewe mwanakambi, imani yako itakuponya kwa juma hili endapo tu utamtegemea Yesu Kristo na kumfanya yeye kama Mwokozi wa maisha yako.
Naam, hakika tumebarikiwa na Pastor, na hakika Mungu ambariki sana. Kwa wakati huu tunakaribisha kwaya ya Waadventista wa Sabato Bubombi. Wanakuja na wimbo mmoja kwa ajili ya kutusaidia kufunga kipindi hiki cha uimbaji. Na kiuhalisia wanapokuja kuimba, wewe mshiriki, mpenzi mtazamaji na msikilizaji pia, usitoke nje, mbali na runinga yako, mbali na simu yako. Endelea kubarikiwa na kwaya hii pendwa sana ya Bubombi.
Mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada jioni hii ya leo. Tukutakie jioni njema, na kwaya hii ya Bubombi ndio inatufungia kipindi chetu kwa siku ya leo. Bye bye.
Yesu mwana wa Daudi nirehemu, uwe msaada wangu wa karibu, huku duniani sioni msaada, macho na kaza kwako, usiniache wewe ndiwe mwamba na kimbilio pekee, ndiwe msaada wangu siku zote. Nijapolemewa na masumbuko mengi, niokoe Bwana. Yesu mwana wa Daudi nirehemu, uwe msaada wangu wa karibu, huku duniani sioni msaada, macho na kaza kwako, usiniache wewe ndiwe mwamba na kimbilio pekee, ndiwe msaada wangu siku zote. Nijapolemewa na masumbuko mengi, niokoe Bwana. Nikuitapo unisikie, niangazie nuru ya uso wako, adui zangu wasije kunizomea, wakidhihaki, yuko wapi Mungu wako? Bwana, wewe ndiwe mtetezi wangu, nikuitapo sikia uniokoe. Moyoni mwangu unijaze faraja Bwana, nikuimbie wimbo wa ukombozi. Nikuitapo unisikie, niangazie nuru ya uso wako, adui zangu wasije kunizomea, wakidhihaki, yuko wapi Mungu wako? Bwana, wewe ndiwe mtetezi wangu, nikuitapo sikia uniokoe. Moyoni mwangu unijaze faraja Bwana, nikuimbie wimbo wa ukombozi. Mungu kimbilio la pekee kwetu, ngome ya imara, msaada pekee, usije tuacha kama mayatima. Uso wako Bwana uangaze kwetu, ajaye kwako hujawahi kumtupa, wakupendao unawaheshimu. Watesi wetu wajapotuinukia, wewe ngao yetu. Mungu kimbilio la pekee kwetu, ngome ya imara, msaada pekee, usije tuacha kama mayatima. Uso wako Bwana uangaze kwetu, ajaye kwako hujawahi kumtupa, wakupendao unawaheshimu. Watesi wetu wajapotuinukia, wewe ngao yetu. Nikuitapo unisikie, niangazie nuru ya uso wako, adui zangu wasije kunizomea, wakidhihaki, yuko wapi Mungu wako? Bwana, wewe ndiwe mtetezi wangu, nikuitapo sikia uniokoe. Moyoni mwangu unijaze faraja Bwana, nikuimbie wimbo wa ukombozi. Nikuitapo unisikie, niangazie nuru ya uso wako, Kunizomea wakidhihaki, yuko wapi Mungu wako? Bwana, wewe ndiwe mtetezi wangu, nikuitapo sikia uniokoe. Moyoni mwangu unijaze faraja, Bwana, nikuimbie wimbo wa ukombozi. Nikuitapo unisikie, niangazie nuru ya uso wako, adui zangu wasije kunizomea, wakidhihaki, yuko wapi Mungu wako? Bwana, wewe ndiwe mtetezi wangu, nikuitapo sikia uniokoe. Moyoni mwangu unijaze faraja, Bwana, nikuimbie wimbo wa ukombozi. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu na mimi aminini. Nyumbani mwa Baba mna makao, kama sivyo ningewaambia, kwani naenda kuandaa makao, ili nilipo nanyi muwepo. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu na mimi aminini. Nyumbani mwa Baba mna makao, kama sivyo ningewaambia, kwani naenda kuandaa makao, ili nilipo nanyi muwepo. Bwana atasema karibu nyumbani, karibuni, mloshinda tabu na dhiki zote za duniani. Karibu nyumbani kwenye maskani, Bwana atawakaribisha. Je, wewe na mimi tutakuwepo pale? Bwana atasema karibu nyumbani, karibuni, mloshinda tabu na dhiki zote za duniani. Karibu nyumbani kwenye maskani, Bwana atawakaribisha. Je, wewe na mimi tutakuwepo pale? Duniani hapa, kumbuka ndugu, tuwasafiri tena tuwapitaji. Kwa nini kusumbukia mambo yake ni ya muda, tena yapita, ni kitambo yatatoweka. Ndugu, njoo kwa Yesu uokolewe. Duniani hapa, kumbuka ndugu, tuwasafiri tena tuwapitaji. Kwa nini Zote za duniani. Karibu nyumbani kwenye maskani, Bwana atawakaribisha. Je, wewe na mimi tutakuwepo pale? Bwana atasema karibu nyumbani, karibuni. Kuna shida, tabu na dhiki zote za duniani. Karibu nyumbani kwenye maskani, Bwana atawakaribisha. Je, wewe na mimi tutakuwepo pale? Bwana atasema karibu nyumbani, karibuni. Kuna shida, tabu na dhiki zote za duniani. Karibu nyumbani kwenye maskani, Bwana atawakaribisha. Je, wewe na mimi tutakuwepo pale? Bwana atasema karibu nyumbani, karibuni. Kuna shida, tabu na dhiki zote za duniani. Karibu nyumbani kwenye maskani, Bwana atawakaribisha. Je, wewe na mimi tutakuwepo pale? Bwana atasema karibu nyumbani, karibuni. Kuna shida, tabu na dhiki zote za duniani. Karibu nyumbani kwenye maskani, Bwana atawakaribisha. Je, wewe na mimi tutakuwepo pale? Bwana atasema karibu nyumbani, karibuni. Kuna shida, tabu na dhiki zote za duniani. Karibu nyumbani kwenye maskani, Bwana atawakaribisha. Je, wewe na mimi tutakuwepo